Siangalii mashimo uliyoweka, siangalii matatizo uliyoweka. Hata kama ninalala njaa, hata kama nguo sina, hata kama sina chakula, mimi nasonga mbele. Hata kama ninaumwa, nina magonjwa, mimi namwangalia Bwana. Haleluya! Lazima umwangalie Bwana na usonge mbele kwa imani, yeye atakushindia. Simama imara. Simama imara na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mateso. Wako wengine wanateseka na magonjwa, wanaamua kuacha. Wanaamua kuacha wokovu. Tunamuona Ayubu. Ayubu alisimama na Mungu pamoja na kwamba alikuwa na matatizo mengi, aliugua, lakini akasema no, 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 never. Mimi nasonga mbele, hata kama nitakuwa naumwa, hata kama ukachukua vyote, mimi na Mungu wangu siwezi kumwacha. Haleluya. Haleluya. Hebu tupungiane mikono namna hii. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akasema haiwezekani. Mimi ninasonga mbele. Mimi ninaendelea. Sitamwacha huyu Yesu. Nitaendelea mbele. Naomba nyie huko. Inueni vichwa. Bwana asifiwe sana. Akasema naendelea mbele. Si msiruhusu usingizi. Hapa hakuna kitanda. Halo. Hebu pungiane mkono. Sema amen. Sema amen. Sema kwa sauti amen. Bwana asifiwe sana. Akasema mimi nasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Wewe ugomvi tu kidogo na jirani yako. Hivi ulishawahi kuhama nyumba kwa sababu eti jirani analeta shida? Eh? Unasema mimi silali hapa ndani maana jirani huyu tumegombana sana. Si kwako? Bwana asifiwe sana. Sasa unamwacha Mungu eti kwa sababu mmegombana na mume. Eti kwa sababu mume wangu haleti matumizi. Kweli mume ni nani? Bwana asifiwe sana. Eh? Yule ni mmeo sawa, lakini mambo ya kipato, mambo ya mahitaji, kama unaona hayaletei, haina haja. Wewe simama na Mungu wako, piga magoti. Sawa eh? Mme heshima kama kawaida, kama leo, na akija Mungu amekujalia umepata kipato, umepika, mpikie na yeye. Mwambie karibu mume wangu. Bwana asifiwe sana. Mwambie karibu mume wangu, kula. Tena unamnawisha vizuri kwa heshima zote. Alafu anakula, alafu unaenda na pambio. Bwana asifiwe sana. Unaenda kanisani. Uone kama Mungu hatafungua milango. Sasa wewe majaribu kidogo tunamwacha Mungu. No, haiwezekani. Lazima usimame na huyu Mungu. Wengine shamba tu limegoma, mwaka wa amelima hajapata. Ameamua kuhama mwaka mmoja. Unahama. Unaanza kuelekea maeneo mengine. Hivi hii dunia nani aliko? Si Mungu. Si Mungu. Kwa nini amekuwa hukumu? Bwana amesema nitakubariki wapi? Nitakubariki mjini, nitakubariki na wapi? Na mashambani. Nitakubariki. Mungu hachagui sehemu ya kubariki. Mungu anakubariki sehemu yoyote. Shida ni kwamba tumeshindwa kumlingana huyu Mungu na kujua ya kwamba yeye ndiyo anayeweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie rafiki yako naelewa haya lakini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shida ni kwamba tunatamania mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Sawa na mtoto mdogo atamani kuendesha gari. Wakati hata basketi bado hajajifunza. Mimi nipate gari. Ni sawa, idea nzuri. Lakini umri wako unalingana na kuwa na gari umiliki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Umri wako unalingana. Haya, niulize swali. Hivi kuna mtu hapa anatamani kuwa na ndege amiliki ndege? Eh? Yaani ndege. Acha na gari mnaweza mkamnunua hata kesho. Ndio Mungu akisema bariki kila mmoja mchungu unataka kuona kabisa. Ndege. Nunua ndege ya kwako. Unajua hata ndege inavyoendeshwa. Unajua hata ingalau wanaofanya overhaul sijui na nini na nini mambo ya kukarabati unajua. Kama Mungu amekupa baskeli, yaani ukiamka asubuhi unaanza kuzungusha namna hii unaangalia chain na kama kiburi kinapanda juu. Eti shida kama baskeli, kanisani siendi. Naenda madaha mimi. Kanisani siendi, naenda Sunyanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tumwangalie Mungu, tuachane na mambo ya dunia. Mambo ya dunia yanapita, mambo ya dunia yanakwenda, lakini ufalme wa mbinguni unazidi kubaki na watu ambao watasimama ndio watakao muona Mungu.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Wewe ndugu utasimama, utaenda duniani, sisi wengine tunasonga mbele. Mwambie rafiki yako, mimi nasonga mbele. Mimi naenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, na sio tu, na sio kumwamini tu, bali pamoja na kuteswa naye. Wokovu tumepewa na watu sio tu kwamba wamemwamini, lakini mkubaliane na mateso pia. Mateso yanayohusiana na Kristo. Maana yake kuna kupigwa. Bwana asifiwe sana. Kuna kupigwa. Ulikuwa umeamua kuja.
Kanisani umekuja na ukaabudu vizuri. Inawezekana mmeo amekuzuia. Unafika nyumbani unaabulia makofi. Unafika nyumbani unaabulia kibao. Ni mateso pamoja na Kristo. Pamoja na hayo unapaswa tu usimame. Pamoja na hayo unapaswa tu mtegemee. Yeye ndiye atakaye kushindia, atakuja kugeuza moyo wa yule baba, naye baba atakuwa mhubiri siku zijazo. Sema amen. Sema amen. Hakuna mtu ambaye Mungu anaweza akashindwa kumgeuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna. Haya lazima tujue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, unapoamua kuokoka umetangaza nini? Unapoamua kuokoka tayari unakuwa umetangaza vita. Haleluya. Unakuwa umetangaza vita. Vita inakuwa ni kubwa. Kuna mambo yatakuzunguka. Inawezekana jamii ikakuinukia. Inawezekana watu wakakugeuka. Wale marafiki wakawa kinyume na wewe. Wale marafiki wakakubadilikia. Hata salamu zikaisha. Unapita wanakutema mate. Unapita unaona kabisa wanakusengenya. Ulikuwa unategemea msaada kwa rafiki yako au kwa ndugu yako, mirija hiyo inakatwa. Maana umempokea huyu Yesu wa zamani. Maana umempokea huyu mkombozi. Mambo yanakuwa magumu. Kuokoka sio lele mama. Kuokoka ni vita. Lazima unapaswa kumuuliza Mungu kwanza kila unapoenda. Yaani mapepo yanategemeana na mazingira. Na ndio maana kama Mkristo unapaswa kumuuliza Mungu kabla hujaenda. Kuna mtu mwingine anaweza kataa kuhamia sehemu fulani. Ni tofauti na wewe na yule mtu ambaye hajaokoka. Mtu ambaye hajaokoka anajiendea. Lakini mtu uliyeokoka haupaswi kujiendea. Lazima kwanza umuulize Kristo kabla hujaenda. Maana kule kuna mapepo ya aina tofauti. Kwa mfano kama hapa, hapa kuna pepo la uzinzi sana. Hapa kuna pepo la uzinzi. Yaani kuna pepo la uzinzi. Madhabahu iliyopo hapa. Na ukiangalia ni mji mdogo, lakini utafikiri ni Sodoma na Gomora. Sasa ni kazi yako na mimi kusimama imara kuivunja hiyo roho. Sasa unapaswa kuomba. Unamuuliza Mungu, naelekea sehemu fulani, naenda kuishi huko. Mungu utakuwa na mimi? Ama tu ni tamaa zako kwa kuona jambo fulani liko kule. Na ni tabia ya kwenu ya kuhamahama. Unakuta mtu anahama na mifugo. Anaenda sehemu nyingine. Anahama tena kutafuta malisho. Mambo ya kiroho yapo hivyo. Unaweza kukaribishwa na jambo linakulazimisha, kumbe ni shetani anakuvuta kwenda kuangamiza. Lazima umuulize Mungu kwanza. Lazima useme na Mungu. Mwambie, Bwana, unaniondoa hapa, unanipeleka Mwanza, au unaniondoa hapa, unanipeleka sehemu fulani. Naomba Mungu unieleze, unijibu, utakuwa na mimi, utanilinda ama utaniacha. Kumbe inawezekana ulikuwa unaondoka kwa akili zako. Au inawezekana ni shetani alikuwa anakuvuta kwenda huko. Atakwambia no, mwanangu, kaa subiri. Bwana asifiwe sana. Unajua ni shughuli za kila siku, mateso na shida mbalimbali ndizo ambazo zinatufanya sisi kuwa na mihangaiko ya kuanza kuhama, ya kuanza kuondoka, ya kuanza kutafuta sehemu ambayo kuna chochote. Bwana asifiwe sana. Hebu muulize rafiki yako, unataka kuambia wapi? Umemuuliza Mungu lakini? Eh? Mimi sijui. Mimi sijui. Kama Mungu amesema na wewe, okay, unaenda. Kama Mungu amesema na wewe, okay, nenda. Ila ni vizuri mshirikishe Mungu. Sema halo. Sema halo. Halo. Hebu muulize mwenzako, umemshirikisha Mungu wewe? Bwana asifiwe sana. Mapepo yako ya design tofauti. Unafika sehemu, unakuta eneo ile ni la wachawi baba. Yaani watu wanaroga mchana kweupe. Alafu unaenda kuchomeka pale chap. Alafu na kirogo chako hapo hivi. Unakaa baada ya siku mbili, unaanza kushangaa. Macho lingine linaangalia hivi kama kinyonga. Lingine huko, lingine huko. Unaanza kuongea unafanya hivi. Mbona amekuwa yule bwana? Ah. Ameroga. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue. Muulize Mungu kabla ya kuondoka. Mimi wakati nakuja hapa nimwambia Bwana, mimi niko tayari kunipeleka popote. Ila isipokuwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwambie Mungu akulinde. Ni kazi yake unaifanya. Yeye ndiye mlinzi wa kweli. Biblia inasema mtu anapolinda nyumba yake akesha bure. Ni heri ukamkabidhi Mungu ailinde. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu alinde afya yako. Mwambie Mungu alinde akili zako zitulie. Maana hata akili zako shetani anaweza kuzifikia.
Hata tunapohubiri hivi wewe unaona kama yaani mbona anachelewa sana mchungaji, alafu nilikuwa nawaza kwenda sehemu fulani. Bwana asifiwe sana. Mungu aponye akili, aponye afya, uone ya kwamba Mungu hatakufanyia mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukitaka kuishi vizuri, kila unapotaka kufanya kwanza, kila unapotaka kufanya kitu, mwambie Mungu kwanza ili kupunguza maumivu. Ili kupunguza nini? Maumivu. Mwambie Mungu kwanza. Maana hata unapofikia kuumia kwa jambo fulani, Mungu lazima akufariji na Mungu lazima akuponye katika maumivu hayo.
Amen.
Mwambie rafiki yako unalala nini? Mbona sikuoni unachangamka? Bwana sasa. Haleluya. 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 Mwambie Mungu kwanza. Mwambie Mungu. Kila unapotaka kufanya jambo, mwambie Mungu. Nataka kufungua duka. Mwambie Mungu. Nataka kununua bodaboda. Muulize Mungu. Unamwambia Mungu kwamba Mungu, nataka ninunue hii boda hii. Nataka nifungue kibanda hiki. Mungu nataka unaambie, je, utakifanya kiendelee au la? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tunakwenda kumwambia Mungu. Na hapa leo tutaomba kwa ajili ya shida zetu, kwa ajili ya mahitaji yetu, tumwambie Mungu kwanza. Mungu afanye kwa yale ambayo yametukabili. Mungu afanye kwa yale ambayo tunatarajia. Mungu afanye kwa kile ambacho Mungu anataka tufanyie. Bwana sasa. Lazima tumwambie Mungu kwanza. Wanafunzi hapa tunasoma. Inawezekana unataka uwe nesi. Inawezekana unataka uwe mwalimu. Inawezekana unataka uwe waziri au kitengo chochote kile. Je, unamwambia Mungu au wewe wako unasoma tu na kwa akili zako zinaiba kwamba mimi nataka niwe hivi? Mwambie Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwambie Mungu. Unaweza kama unasomea kitu fulani, labda elimu, kitengo cha walimu, kitengo cha elimu, lakini bado hujamwambia Mungu, unaweza kutoka kule ukasoma. Lakini ukimshirikisha Mungu, Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumshirikishe Mungu wapendwa. Mshirikishe Mungu afanye. Huyo ndiye anayeweza mambo yote. Huyo ndiye anayeweza kukusaidia. Halo. Halo. Naomba usimame hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe ugomvi tu kidogo na jirani yako. Hivi ulishawahi kuhama nyumba kwa sababu eti jirani analeta shida? Eh? Unasema mimi silali hapa ndani maana jirani huyu tumegombana sana. Si kwamba? Bwana asifiwe sana. Eh, sasa unamwacha Mungu eti kwa sababu mmegombana na mume. Eti kwa sababu mume wangu haleti matumizi. Kwani mume ni nani? Bwana asifiwe sana. Eh? Yule ni mmeo sawa, lakini mambo ya kipato, mambo ya mahitaji, kama unaona hayatei, haina haja. Wewe simama na Mungu wako, piga magoti. Sawa eh? Mme heshima kama kawaida, kama mleo, na akija Mungu amekujalia umepata kipato, umepika, mpikie na yeye. Mwambie karibu mume wangu. Bwana asifiwe sana. Mwambie karibu mume wangu, kula. Tena unamdawisha vizuri kwa heshima zote. Alafu anakula, alafu unaenda na bandio. Bwana asifiwe sana. Unaenda kanisani. Uone kama Mungu hakufungua milango. Sasa wewe unajaribu kidogo tunamwacha Mungu. No, haiwezekani. Lazima usimame na huyu Mungu. Wengine shamba limegoma, mwaka wa milima anapata. Anaamua kuhama mwaka mmoja. Unahama. Unaanza kuelekea maeneo mengine. Hivi hii dunia nani aliye? Si Mungu. Si Mungu. Kwa nini amekuwa hukumu? Bwana amesema nitakubariki wapi? Nitakubariki mjini, nitakubariki na wapi? Na mashambani. Nitakubariki. Mungu hachagui sehemu ya kubariki. Mungu anakubariki sehemu yoyote. Shida ni kwamba tumeshindwa kumlingana huyu Mungu na kujua ya kwamba yeye ndiyo anayeweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwambie rafiki yako naelewa haya lakini. Bwana asifiwe sana. Shida ni kwamba tunatamania mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Sawa na mtoto mdogo atamani kuendesha gari. Wakati hata baskeli bado hajajifunza. Mimi nipate gari. Ni sawa, idea nzuri. Lakini umri wako unalingana kwa kuwa na gari umiliki. Bwana asifiwe sana. Eh? Umri wako unalingana. Aya, niulize swali. Hivi kuna mtu hapa anatamani kuwa na ndege amiliki mteja? Kama Mungu amekupa baskeli, yaani ukiamka asubuhi na kuzungusha namna hii, unaangalia chini na kama kiburi Maskini kanisani siendi, naenda madaha mimi. Kanisani siendi, naenda Sunyanga. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumwangalie Mungu, tuachane na mambo ya dunia. Mambo ya dunia yanapita, mambo ya dunia yanakwenda, lakini ufalme wa mbinguni unazidi kubaki, na watu ambao watasimama ndio watakao muona Mungu. Sema amen. Sema amen. Wewe ndugu utasimama, utaenda duniani, sisi wengine tunasonga mbele. Mwambie rafiki yako, mimi nasonga mbele. Unaamua kuokoka, tayari unakuwa umetangaza vita. Haleluya. Unakuwa umetangaza vita. Vita inakuwa ni kubwa. Kuna mambo yatakuzunguka. Inawezekana jamii ikakuinukia. Inawezekana watu wakakugeuka. Wale marafiki wakawa kinyume na wewe. Wale marafiki wakakubadilikia. Hata salamu zikaisha. Unapita wanakutema mate. Unapita unaona kabisa wanakusengenya. Ulikuwa unategemea msaada kwa rafiki yako au kwa ndugu yako, mirija hiyo inakatwa. Maana umempokea huyu Yesu wa zamani. Maana umempokea huyu mkombozi. Mambo yanakuwa magumu. Kuokoka sio lele mama. Kuokoka ni vita. Lazima utambue na uyajue haya kwamba nimeokoka, sasa nimeingia vitani. Lazima utakutana na mambo magumu. Lazima utakutana na shida. Inawezekana hata ukaugua, hata wapendwa usiwaone, hata ndugu yako usimuone. Unaanza kuumiza akili na kwamba nimeokoka, mbona hawajaja kunitazama hata wapendwa? Mbona hawajaja kuniona mzee wa kanisa? Mbona mchungaji yuko busy na mambo yake? Kwa nini unaanza kujiuliza? Ndugu zangu wamenitenga, marafiki wameniacha. Hayo ujue ni vita. Unapaswa usimame umwangalie huyu Yesu aliyeanzisha, ndiye atakayekamilisha shida yako na kukufutia. Sema amen. Sema amen. Huyo ndio wa kumtazama, huyo ndio wa kumwangalia, huyo ndio wa kumpelekea shida zako, huyo ndio wa kumlilia wakati wa mateso, huyo ndio wa kusema naye shida zako. Nenda kapiga magoti pale, mwambie ewe Bwana, unajua shida yangu. Mwambie ewe Bwana, unajua hitaji langu. Mwambie ewe Bwana, unajua watoto wangu wanapoumwa. Mwambie ewe Bwana, unajua mume wangu anaponitesa. Mwambie ewe Bwana, unajua sina nguo. Mwambie ewe Bwana, wamenitenga ndugu zangu. Fanya muujiza wewe uliyefanya hapo zamani. Fanya muujiza wewe uliyetenda makuu. Fanya muujiza ewe Bwana, wewe uliyeshusha mana jangwani, wewe uliyewalisha mikate watu 5,000. Fanya na leo Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana lazima atende, maana Mungu ni mwaminifu, hawezi kukuacha. Mtumishi wa Mungu Danieli, Daudi alisema toka nikiwa kijana mpaka sasa nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki ameachwa. Iweje leo wewe Mungu akuache? Iweje leo? Iweje leo? Ni kwa sababu tu haujaamua, ni kwa sababu tu haujasimama na Mungu. Ufunguo wa kufanikiwa, ufunguo wa Sasa watu ndio wanakuwa wazembe wazembe. Lakini watu wa mwanzo walikuwa wako tayari mpaka kufa. Hata sasa hivi ikiingia ni mtu hapo chapo. Mimi nakumbuka kulikuwa na mfano mmoja, jamani mmoja aliingia. Tuanza mfano. Hebu bwana nikaingia. Hivi. Sawa? Unaelewa? Kwa sababu ya kwa akaenda kamchukua mtu mmoja. Mchungaji, nimekuja nani ambaye anataka ana nani na Yesu? Akaeleza kwa mzozo. Sawa. Nikaenda kule, kumbe kule nimechinja moja damu ile panga ziko panga nyingi. Bwana sasa. Nikaenda kule nikamwambia subiri kwanza. Nikarudi panga na nini na mwingine. Bwana sasa. Mwingine ambaye anasema nataka Yesu. Wote wengine madirishani. Haleluya. Haleluya. Baada ya mwisho tena mwingine akasema mimi hamna, mimi namtaka Yesu njoo. Nikaenda kule, kumbe sio nimeweka nani kwenye kopo. Nikanani nikamiminia tena kwenye nikarudi tena nimechuruzika namna hiyo. Mwingine mimi hamna. Bwana sio sasa. Baada ya mwisho kabisa akaambiwa mchungaji, hivi mchungaji na washirika ndio wanaenda mbinguni. Wanaoenda mbinguni ni hao waliokubali kufa pamoja na Kristo. Hawa watu kina Paulo na Sila walikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Ndio maana walipigwa bakora, ndio maana walitiwa gerezani, lakini mwisho wa siku tunaona matokeo. Si mnaimbaga wimbo eh? Paulo na Sila walifanyaje? Na milango ya gereza ikafunguliwa. Maana yake Mungu alikuwa pamoja nao. Lazima na sisi tusimame, sio tu kusimama, maisha yetu yalingane na hii Biblia inavyotutaka tuwe. Halo? Amen. Ndio. Maisha yetu yawe sawia. Kuna mtu mmoja alikuwa anavuta sigara. Huo ni mfano mara nyingi huwa unatolewa. Bwana mmoja alikuwa anatusubiria. Mshirika. Yaani yeye anavuta sigara. Unajua kaona kama hii hapa. Anatokea hivi yuko tunapiga unajua kwa wanioni. Na ghafla mchungaji anatuletea mzee. Kuizima haraka haraka kaizimia mfukoni hapo. Mchungaji naye akasimama. Bwana asifiwe kweli. Amen. Habari za uko njema. Alafu kamoshi kama chini kaka akaendelea kuunguza hiyo suruali. Mchungaji na haraka sana. Nilitaka kwanza nikuulize kitu fulani. Mchungaji alishauri. Bwana asifiwe sana. Alafu kaendelea kuunguza na moshi kwa unafuka. Ndio muona pale bwana moto unaungua vipi? Bwana asifiwe sana. Mungu atakuungua tu. Sasa ni faida ya kwako au ni hasara ya kwako? Si hasara. Bwana asifiwe sana. Na mimi nimeshawaambia toka mwanzo, ukileta kiburi kwa Yesu, Yesu ana watu wengi. Anaweza kumfanya hata punda leo akawa mwanadamu. Yesu ndio muumbaji. Anaweza kufanya kitu chochote. Hana hasara. Kuna wengi bado hawajazaliwa. Watakaomcha Bwana katika roho na kweli. Wengine yaani mtu anatamba na afya yake. Afya Mungu amempa. Mimi siokoki. Siwezi kuanza kulialia kama mtoto. Wewe usilete kiburi cha namna hiyo. Mungu amekupendelea, umekuwa mtu mzima. Hapa gorofani zikawekwa za kutambua mema na mabaya. Leo unaleta kiburi kwa Mungu. Halo? Leo unaleta kiburi kwa Mungu. Mungu ndio mwenye ule ufunguo wa uhai wako. Hebu mwambie rafiki yako, Mungu ndio mwenye ule ufunguo wa uhai wako. Mwenye ile switch. Yaani alipopiga hivi, alipowasha ukiwa tumboni mwa mama mpaka siku anaizima cha unaenda kurudi. Yeye amewasha anaweka ufunguo. Anarudia. Alafu anakupa gorofani. Uamue kumwabudu yeye au ufuate makalmanzio. Bwana asifiwe sana. Sasa unaleta kiburi. Unajua Mungu amekupa nini? Amekupa afya njema, amekupa oxygen bure. Yaani Mungu huyu ni wa neema sana. Hauhangaiki, amekuwashia taa mchana, jua linawaka. Usiku anakuambia mwanangu, baada ya kufanya shughuli nyingi, pumzika, ngoja nikuletee ka usiku haka. Katulie, utulize mawazo ili uingie kunishukuru. Uombe. Anakupa chakula. Alafu amekupa na watoto. Alafu amekupa na kajumba. Alafu amekupa na kitanda kizuri. Unalala unakoroma. Leo ukiamka kesho na unakula ugali wa Bwana, unalalia kitanda ambacho ni mali ya Mungu. Alafu unasema mimi naenda kulia nini kwa walokole? Mungu ana ufunguo. Leo akiamua kuzima kwenye ile switch, unafanya nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu yeye hajaribu. Mungu akizima imekula kwako. Haleluya. Haleluya. Hebu muulize rafiki yako, uko tayari Mungu azime switch yako? Anasemaje? Eh? Eh? Sasa tunaimba tu zimbali ni karibu. Sema zima. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Mtu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mungu hawezi kuzima switch kama tutaishi maisha ya kumlingana.
Mungu huku. Maana yake nimenidhabihu maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe tayari kwa hali zote, katika magumu na katika shida, hata katika magonjwa, hata katika ukiwa huna chochote. Uwe tayari. Wewe simama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende haraka tumalizie. Hawa kina Paulo na Sila waliteswa kwa ajili ya Injili kwa sababu walitoa mapepo. Yaani kosa ni kwamba walitoa jambo ile pepo. Si mnakemea? Hawa waliteswa kwa sababu walihubiri Injili kisha wakatoa nini? Mapepo. Majitu yakagoma. Bwana asifiwe sana. Nyinyi hapo ukianza kuomba nyumbani, anatupigia kelele hivi. Ukifungulia redio inaimba kwaya, makelele yapungue. Lakini wao wakipiga nyimbo zingine za duniani kule, wala haina shida. Bwana asifiwe sana. Na bahati mbaya usukumani, watu wanakuta yeye anapiga simu kwenye gari. Yaani mwingine hapo mpaka anaona kero. Anaongea kwa sauti kubwa na mwingine hapo naye anaanzisha. Na mwingine hapo. Sasa tunafikiri sijui ni kwaya mle ndani. Bwana asifiwe sana. Ndipo alivyo wazee. Lakini je, nyimbo za kwaya kwa nini ziwe kero za kumtukuza Mungu? Ni kwa sababu mnamhubiri Kristo. Haleluya. Haleluya. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna aina za mapepo. Na kila pepo na kila mapepo au kila pepo zinategemeana na mazingira na mazingira. Na ndio maana kanisa au Mkristo unapaswa kumuuliza Mungu kwanza kila unapoenda. Yaani mapepo yanategemeana na mazingira. Na ndio maana kama Mkristo unapaswa kumuuliza Mungu kabla hujaenda. Kuna mtu mwingine anaweza kutaka kuhamia sehemu fulani. Ni tofauti na wewe na yule mtu ambaye hajaokoka. Mtu ambaye hajaokoka anajiendea. Lakini mtu uliyeokoka haupaswi kujiendea. Lazima kwanza umuulize Kristo kabla hujaenda. Maana kule kuna mapepo ya aina tofauti. Kwa mfano kama hapa, hapa kuna pepo la uzinzi sana. Hapa kuna pepo la uzinzi. Yaani kuna pepo la uzinzi. Madhabahu iliyopo hapa, na ukiangalia ni mji mdogo, lakini utafikiri ni Sodoma na Gomora. Sasa ni kazi yako na mimi kusimama imara kuivunja hiyo roho. Sasa unapaswa kuomba, unamuuliza Mungu, naelekea sehemu fulani, naenda kuishi huko. Mungu utakuwa na mimi ama tu ni tamaa zako kwa kuona jambo fulani liko kule? Na ni tabia ya kwenu ya kuhamahama. Unakuta mtu anahama na mifugo, anaenda sehemu nyingine, anahama tena kutafuta malisho. Mambo ya kiroho yako hivyo. Unaweza kuhamishwa na jambo linakulazimisha, kumbe ni shetani anakuvuta kwenda kuangamiza. Lazima umuulize Mungu kwanza. Lazima useme na Mungu. Mwambie, ewe Bwana, unaniondoa hapa, unanipeleka Mwanza, au unaniondoa hapa, unanipeleka sehemu fulani. Naomba Mungu unieleze, unijibu, utakuwa na mimi, utanilinda ama utaniacha. Kumbe inawezekana mtu anaondoka kwa akili zako. Au inawezekana ni shetani alikuwa anakuvuta kwenda huko. Anakwambia no, mwanangu, kaa subiri. Bwana asifiwe sana. Unajua ni shughuli za kila siku, mateso na shida mbalimbali ndizo ambazo zinatufanya sisi kuwa na mihangaiko ya kuanza kuhama, ya kuanza kuondoka, ya kuanza kutafuta sehemu ambayo kuna chochote. Bwana asifiwe sana. Hebu muulize rafiki yako, nataka kuambia. Umemuuliza Mungu nini? Eh? Mimi sizuii. Mimi sizuii. Kama Mungu amesema na wewe, okay, unaenda. Kama Mungu amesema na wewe, okay, nenda. Ila ni vizuri ushirikishe Mungu. Sema halo. Sema halo. Halo. Hebu muulize mwenzako, umemshirikisha Mungu wewe? Bwana asifiwe sana. Mapepo yapo ya design tofauti. Unafika sehemu unakuta eneo ile ni la wachawi baba. Yaani watu wanaroga mchana kweupe. Alafu unaenda kuchomeka pale chako. Alafu na kiroho chako hapo hivi. Unakaa baada ya siku 2 unaanza kushangaa. Macho nyingine inaangalia hivi kama kinyonga. Lingine huko, lingine huko. Unaanza kuongea unafanya nini? Mbona amekuwa yule bwana? Ah. Amerogwa. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue. Muulize Mungu kabla ya kuondoka. Mimi wakati nakuja hapa nilimwambia Bwana, mimi niko tayari kunipeleka popote, ila isipokuwa Mungu unilinde. Bwana asifiwe sana. Mwambie Mungu akulinde. Ni kazi yake unaifanya. Yeye ndiyo mlinzi wa Zako zitulie, maana hata akili zako shetani anaweza akazipitia. Hata tunapohubiri hivi, wewe unaona kama yaani, mbona anachelewa sana mchungaji, alafu nilikuwa nawaza kwenda sehemu fulani. Bwana asifiwe sana. Mungu aponye akili, aponye afya, uone ya kwamba Mungu hatakufanyia mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukitaka kuishi vizuri, kila unapotaka kufanya kwanza, kila unapotaka kufanya kitu mwambie Mungu kwanza, ili kupunguza maumivu. Ili kupunguza nini? Maumivu. Mwambie Mungu kwanza, maana hata unapofikia kuumia kwa jambo fulani, Mungu lazima akufariji na Mungu lazima akuponye katika maumivu hayo.
Amen.
Mwambie rafiki yako, wewe unalala nini? Mbona sikuoni unachangamka? Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Mwambie Mungu kwanza. Mwambie Mungu. Kila unapotaka kufanya jambo, mwambie Mungu. Unataka kufungua duka. Mwambie Mungu. Nataka kununua bodaboda. Makasi. Muulize Mungu. Unamwambia Mungu kwamba Mungu, nataka ninunue hii boda hii. Nataka nifungue kibanda hiki. Mungu nataka unaambie, je, utakifanya kiendelee au la? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunakwenda kumwambia Mungu. Na hapa leo tutaomba kwa ajili ya shida zetu, kwa ajili ya mahitaji yetu, tumwambie Mungu kwanza. Mungu afanye kwa yale ambayo yametukabili. Mungu afanye kwa yale ambayo tunatarajia. Mungu afanye kwa kile ambacho Mungu anataka atufanyie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima tumwambie Mungu kwanza. Wanafunzi hapa tunasoma. Inawezekana unataka uwe nesi. Inawezekana unataka uwe mwalimu. Inawezekana unataka uwe waziri au kitengo chochote kile. Je, unamwambia Mungu au wewe wako unasoma tu na kwa akili zako zinaimba kwamba mimi nataka niwe hivi? Mwambie Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwambie Mungu. Unaweza kama unasomea kitu fulani, labda elimu, kitengo cha walimu, kitengo cha elimu, lakini bado hujamwambia Mungu. Unaweza ukatoka kule ukasoma, lakini ukimshirikisha Mungu, Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumshirikishe Mungu wapendwa. Mshirikishe Mungu afanye. Huyo ndiye anayeweza mambo yote. Huyo ndiye anayeweza kukusaidia. Halo. Halo. Naomba usimame hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana.